Waligani wewe mwanafamilia wa Wolves Sports Media, karibu sana mwanamichezo mwenzangu pote pale ulipo. Hii ni Wolves Sports Media, kama ndo mara ya kwanza unaingia, basi mimi nikuombe tu usisahau kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii. Ebana, mabingwa watetezi kutokea nchini Tanzania, Dar es Salaam Young Africans na wanafamilia wa michezo kwa ujumla hapa nchini Tanzania wameweza kupata pigo la kuondokewa kwa mmoja aliyekuwa kiongozi wa kikosi cha Young Africans, lakini pia katika shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini Tanzania, nikimaanisha TFF. Taarifa zinaeleza kuwa aliyekuwa mwenyekiti wa kikosi cha Young Africans Imani Madega amefariki dunia asubuhi ya leo katika hospitali ya Msoga iliyopo halmashauri ya wilaya ya Chalinze mkoani Pwani. Mdogo wake na marehemu Beka Lenja amesema kuwa chanzo cha umauti wa mwanasheria huyo na mwenyekiti wa zamani wa kikosi cha Young Africans ni presha ambayo ilikuwa ikimsumbua. Kutokana na kifo hicho, rais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania Wallace Karia ametuma salamu za lambilambi kwa ndugu jamaa na marafiki pamoja na wote walioguswa na msiba huo. Lakini pia rais wa kikosi cha Young Africans Engineer Hersi Said naye pia ameweza kutuma salamu za rambirambi kwa ndugu jamaa na marafiki. Hersi amesema hili ni pigo kubwa kwa klabu ya Young Africans na familia ya michezo nchini. Sisi Young Africans tutamkumbuka mzee Madega kwa mapenzi yake makubwa aliyokuwa nayo kwa klabu yetu. Unapotaja jina la Madega unakuwa umetaja jina la kiongozi wetu maarufu aliyefanya makubwa kwa Yanga katika kipindi cha uongozi wake. Mwisho wa kunukuu kile ambacho aliweza kukizungumza rais wa klabu ya Young Africans katika taarifa ambayo iliweza kupostiwa na kikosi hicho. Madega alishika madaraka ya wenyekiti pale mitaa ya Jangwani mnamo Mei 30, 2007 mpaka mwezi Agosti mwaka 2010. Mbali na kuwa mwenyekiti wa Young Africans, Madega pia aliwahi kuwa mjumbe wa kamati ya utendaji wa TFF, mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu mkoani Pwani COREFA na mwenyekiti wa kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ya TFF. Madega atakumbukwa kwa misimamo yake ambapo kuna wakati aliwahi kusema kuwa Yanga inaweza kuishi kwa kutegemea viingilio pekee kwa kuwa mashabiki walikuwa na hamasa kubwa ya kwenda uwanjani. Lakini pia Madega anakumbukwa kwa kuiachia Yanga zaidi ya shilingi milioni 300 kuruhusu usajili ghali wa Mrisho Ngassa kutoka Yanga kwenda Azam FC. Na taarifa za awali, mazishi yake yanatarajia kuweza kufanyika kesho Februari 11, 2024 nyumbani kwake Chalinze, Pwani. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amen. Bana, hii Wolves Sports Media, asante kwa muda huu hapa. Kwa story nyingine zaidi za kimichezo nikukumbushe tu usisahau kusubscribe.